Hiyo katika mumayazat na sifa za manhaji hii ya haki ni thabatu ala alhaqi wa adamu talawun, na kutobadilika badilika. Leo uko hivi, leo uko hivi, mara uko hivi, leo uko hivi, leo unawapenda wenzako ndugu zako, kesho unawachukia. Hapana, watu wa manhaji hii thabituna ala alhaqi la yataqallabun, hawabadiliki badiliki kama watu wa bid'a. Bal arafu alhaqa wa'taqaduhu wa amalu bihi. As-salafiyun wameijua haki wakaitakidi haki na wakawa na utekelezaji wa haki, wadaau ilaihi, wakailingania kwenye haki, wasabaru ala aladha fihi, wakasubiri kila maudhi katika jambo hili la haki, wala yatrukunahu bihalin abada. Ahlusunna waljamaa salafiyun hawaiwachi haki kwa hali yoyote, wala tarfata ain, kama anavyosema Sheikh Rabi hafidhahullah wa matau bisiha, mahma habbat arriyah watazalzalat azalazil, mtu asiiwache haki vyovyote ilivyo. Sio ukiudhiwa na mwenzako tu, mimi sitaki tena manhaji, kaniudhi. Hapana, we bado hujakuwa salafi ala aljadda. Ukiudhiwa tu waacha manhaji, huo ndio usalafia gani? Hakuna usalafia huo. Na utaishi vipi hapa duniani wewe usiudhiwe? Dunia hii wewe uishi mahali halafu mtu asikuudhi, watu wote dunia nzima wakupende wewe, hakuna hata mmoja anayekuchukia. Hiyo mustahili, hiyo ni mustahili. Angependwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume wa haki, mtume wa mwisho, angependwa yeye na dunia nzima. Sikuna watu wamemchukia mpaka leo. Sasa wewe wataka usichukiwe, wewe usiudhiwe na mtu. Ukiudhiwa tu, kesho huku katika maji uenda kwenye batil, uenda kwenye uhizbia. Sababu kuna mtu kaniudhi, Abu Hashim kaniudhi, sitaki tena usalafi. Kwani usalafia ni wangu? Hii ni dini bwana. Athabatu ala alhaq wa adamu talawun.